Spika, kwanza ningetaka kushukuru hawa wanabunge wote kwa hii kikao tumeketi. Na mimi nikianza, nataka kwanza nianze na mada ambao watu nasikia wanauliza kama kwenda State House it is rightful to the people. But for me, I am not fighting with anybody going to State House. What I'm fighting is what is the priority as a country. Na ile hata recent wale watu walienda State House wakanishangaza. Unajua tulikuwa tunasikia watu wanatolewa Kisii, wengine wanatolewa huko Murang'a, wengine huko Kuria East, Kuria West. Wale watu walinishangaza ni hao watu tunaita walimu, teachers. And again, walimu, we appreciate you so so much. Mumetufunza tumefika hapa. Lakini kama nyinyi ndio tunaongoja, hiyo akili ndio tunaongoja mfunze dada zetu na ndugu zetu, the future of the country hakuna. Ati mwalimu, instead of him discussing the issues that are affecting him, the issues that are affecting the country, kwa sababu mwalimu tunavyojua mwalimu ni mtu mwerevu, mwalimu ni msomi. So we expected hao watu wakienda hapo State House wangeongelea masuala kama ya SHA, wangeongelea masuala kama ya house levy, wangeongea zile vitu ambazo zinawauma directly. Lakini ati tunakuja kuambiwa walimu walipewa 10,000. Ile kitu tunaambia walimu wa Kenya kwa leo hii, our teachers, tusiwahi ona siku hata moja mmestrike. Walimu mkigoma, mnakimbia mbio, mtakimbia, mtakimbia. Hamku discuss maneno ya salary yenu, hamku discuss venye mtaongezewa mshahara, lakini mmechukua 10,000. Hiyo 10,000 ndio itasimamia hiyo mashida yote mpaka hiyo 10,000 ndio itasimamia mpaka kuongezewa kwa mshahara. I want to urge Kenyans that this time round, hata tufanye nini pale uongozi, tunaanza pale juu na tutaanza kunyorosha kutoka pale juu. Ile ya William Samoei Ruto, ile ya His Excellency the President, ile nayo hata akarange ama aruke huko juu, yote ni one term. Yote hata tufanye nini, yote ni one term. Apende asipende. That's the fact. That's the fact. Na mimi I am standing here nikiwa na fact zangu. Sisi kama vijana alituambilia siku za kwanza 100, I will give 100 billion, nitatenga bilioni 100 niweke kando ili nishughulikie ajira ya vijana. Hawa vijana wapate ajira na kuwa mahali wa kujiandika. Huyo mtu aliweka hakuweka? Aliweka hakuweka? Alitenga hakutenga? Ule kazi yake, the only thing our president anajua ni kutenga. Alisema, His Excellency the President alisema kwamba yeye he will make sure akikuwa president tutapata internet, free internet. Ati kazi yetu itakuwa tu ni kutap tap tunachukua pesa, kutap tap tunachukua pesa. Wangapi hapa saizi wana tap tap wanachukua pesa? Hamna, hamna. So mimi kama hata ni kurate our president, president wetu out of 100 alipata 20%. Na hiyo 20% hata nimempea sana juu ya jina yake. Juu hata huyu jamaa ni muongo, hata jina yake William Samoei Ruto naona bado kona ka uongo. 20% ni ile nampea benefit of doubt, nampatia 20% apate tu E. Juu nikimpea 01 hiyo ni E. Nikimpea 20 yote ni E. So William, pale tunasema tunaanza uongozi pale juu. Na mtu wa kwanza tutanyorosha, tunajua samaki huanza kuanza kwa kichwa. Ama ni samaki anaanzaga kichwa ama kuoza kwa kichwa. Samaki akioza anaanza kwa kichwa. Na mwenye makosa na mwenye ameleta hii shida yote hii hapa Kenya tuko nayo. Mwenye ameleta this type of corruption. Not that there was not corruption, but he promised, he gave a promise to the Kenyans. He saw atakuja amalize corruption na atashika hao wakora wote na atawapeleka jela. Sasa yeye ile kitu anafanya saa hizi, wewe kama humsupport kisiasa, if you don't support William Samoei Ruto, sasa unaanza kukimbizwa. Saa hizi naona wanaandama Gavana Guyo. Sitaki kutetea Guyo niseme ni mzuri, lakini katika these 47 counties vyenye tumekuwa tukijiangalilia 47 counties, hawa magavana isipokuwa Kang'ata, nani mwingine anaweza simama onyesha chenye amekuwa akifanyia watu kazi?
Natembea.
Nothing. Kang'ata anatembea afadhali, lakini watu wengine hakuna. Lakini sasa because you don't sing the praise and worship, because he said I will not use judicial, he will not use, hatatumia vyombo vya dola kufanya siasa. Lakini rais, kitu ya kwanza yeye, hiyo ndo mambo anafanya. Mimi nitasema hivi nikimalizia, pale juu ni one term.
Tukikuja hapa ni uongozi wa kaunti. Lazima hizi kaunti zetu 47 tupatie watu ambao wanajua chenye wanafanya. Na tuko na shida kubwa sana katika kaunti ya Nairobi. Kaunti namba 047. Hii ndio kaunti yenye iko na watu wengi. This county we leave them. Kila mahali ukitapakaa hapa kuna mashimo, kuna mashimo hata unaweza anguka uvunjike. I mean the county government don't care. Hakuna chenye wanajali. But we have the solution. But we have the solution. Ifikapo 2027, because the only thing that we have, it is our vote. The only thing that will deliver to the nation ni vote yetu na kujiaminia na kujua tunataka nini. Ifikapo 2027, let make sure tumechagua viongozi ambao wanakubalika.
Point is home.
Tumechagua viongozi, yes?
Your point is home. Your point is home.
Thank you, thank you. Wacha nimalizie kindly. Tumechagua viongozi ambao wanafaa. Thank you very much. Na speaker, wacha kunihanda hivi.